Nipigie mpenzi, nipigie,
Nikupigiane.
nipigie.
Msanii Stara Thomas ameendelea kutumia nafasi na kipaji chake kuangazia jamii ya Tanzania juu ya tatizo la mimba za utotoni akishirikiana na mfuko wa Umoja wa Mataifa unaoshughulikia ongezeko la watu duniani UNFPA. Stara kupitia nafasi hii pia ameweza kutumbuiza wimbo wa kuhamasisha uzazi wa mpango katika familia katika tukio kubwa la uzinduzi wa ripoti ya mwaka 2013 ya hali ya idadi ya watu duniani ambayo hutayarishwa na mfuko huo uliofanyika jijini Dar es Salaam jana. Tukio hili ni moja ya mchango mkubwa mwanamama Stara kusaidia harakati za mfuko huo wa Umoja wa Kimataifa katika kupambana na tatizo la mimba za utotoni kwa wasichana hapa Tanzania. Jamani akina dada, punguzeni hizo mimba.
Story yenyewe ya nani?
Haimaanishi niko tofauti, we kiroho kimwili kiakili.
Maandalizi ya onyesho la Poetry Addiction ambayo yameasisiwa na rapper Fid Q ambayo yamepangwa kufanyika siku ya kesho yanakwenda vizuri, ambapo safari hii yatahusisha wasanii wenye vipaji vikubwa akiwepo Kathy kutoka Afrika Kusini, Charlotte O'Neal maarufu zaidi kama Mama C, vivi kuna Jade H, Vanessa Mdee mwenyewe, kuna Africa Trina pamoja na Grace Matata. Kwa mujibu wa Fid Q, onyesho la Poetry Addiction linalofanyika kwa mara ya tatu safari hii litakuwa ni maalum kwa ajili ya ladies, kama mnavyoona Fid Q mwenyewe kukumbatia mademu hapa, kitu ambacho kinalifanya kuwa ni la kipekee na mvutio zaidi kwa wale wanaopenda sanaa hii. Onyesho hili litafanyika jijini Dar es Salaam na mstari unaotumika kama kauli mbiu yake safari hii ni "If this a man's world, it's because women don't want it." Ya dig? It's a man's world. True that.
Mafanikio huja kwa kupenda unachofanya. Ielewe mitaa.
It's official, Kim Kardashian and Kanye West are engaged to get married.
Rapper Kanye West ameendelea kutengeneza vichwa vya habari kila kukicha, na safari ameibuka na kusema kuwa yeye pamoja na Kim Kardashian ambaye ni mchumba wake ni watu wenye ushawishi na mvuto zaidi na wanafuatiliwa kwa karibu zaidi na watu wote kuliko hata ilivyo kwa Rais Barack Obama pamoja na Michelle. Hey, jamaa, rapper huyu amesema kuwa kwa sasa yeye pamoja na Kim wana ushawishi mkubwa kwa watu hususan katika ishu nzima mitindo na mavazi na hata muonekano, ambapo amemsifia mchumba wake kuwa ndiye mwanamke mrembo zaidi duniani. Hey, Kanye West ambaye anajifananisha na majina makubwa kabisa duniani kama vile Walt Disney, vivyo kuna Michael Jordan na wengine wengi, amesisitiza kuwa hakuna mtu ambaye anavutiwa na kufuatilia katika siku Rais Obama amevaa nini, lakini kwa upande wake na mchumba wake hali ni tofauti kabisa. President Obama, mbona Kanye West anakufuatilia sana ha? Ina maana yeye yuko juu zaidi yako? Jamani, Kanye West na President Obama pamoja na Michelle wake, nani yuko juu zaidi? Hebu cheki Obama mwenyewe anavyocheza hapa ha? Chezea Obama eh?
And here we are in heaven. For you are mine. Hello.
Tema mate tuwachape wale wajinga mabongo lala. Hey, tema mate tuwachape. E bwana, mimi naitwa Madi, usiache kuangalia E-Newz au sio bwana? Tunaangalia E-Newz muda wote ule, yani E-Newz inaporuka hewani nini ujue machizi tuko pembeni, yani tunaangalia. Hala.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV. Kumbuka ni burudani sehemu ya maisha kila siku, na mimi Dominic Nyalifa kama kawaida, basi I'm rocking EastAfricaTV chezea. Eh? Kaa pembeni napita. Vroom. Katika Hala 5 kuna dogo hapa anasema hi Dominic, shikamo. Mimi nasema marhaba. Ai bana, nimeamkiwa vizuri kabisa, asante sana. Anasema mimi naitwa Angelo kutoka Nyangao Lindi. Tunapenda sana kipindi chako. Anasema mimi napenda sana huko Lindi. Yani mko juu sana. Thank you very much to love my show. Thank you very much for loving E-Newz. Vivi kuna watoto wawili hapa wametokelezea background yao kwenye TV hapa, naona kuna E-Newz vile. Yaani mmevizia mpaka kipindi kinaenda mnapiga picha. Nyie mko juu sana, makofi kwa sana. Hawa bado wanasemaje? Wanasema Hala 5 chezea Nyalifa Tadeki Bahari. Thank you very much. Kuna brother hapa anampiga suti yake anasema that it is pande za Singida chuo hapa Baraka Shayo Obi's Cash King of Dollar kama vipi wafanye yao and salam tu pande za chuo Singida na mama yangu mpendwa na baba kipenzi pande za da. Chezea Obi's Cash wewe hautavaa suti mjini hapa. Sawa ndugu yangu. Brother mwingine anasema my name is Ali Said AK Manyanya from Kigoma. Shout out kwa DJ Chaku, Abraham Kagabo na vijana wote wa Mji Mwema Street. Hala 5. Thank you very much kwa kuwa mnapendeza sana washikaji, mko juu sana, wasalimia huko Kigoma. Kama kawaida katika video Hala 5 yetu, it's me Dominic saying Z na nitawazima Z.
Unaangalia E-Newz na Dominic Kinyarifa na wanajeshi kutoka kambi ya Musoma. Usibonyezee, tutakupoteza. Iga E-Newz tukukaange. Hara baby.
Jipange na wasurutumbi kutoka Musoma.
Hara.
Utakaangwa bro.
Tunang'ata E-Newz, Dominic Kinyarifa waue, sielewi.
Hala, si ni wakali.
Wala.
E-Newz.